Ita inspire mahasla kama DJ 10 one time.
Tulikuwa naye pale.
Oh, huko pia huko nayo.
Si, tulikuwa naye pale. Tulikuwa naye pale.
Wewe pia hauko la hela.
Tulikuwa tu naye pale. Wewe jua tu hivyo.
Oh.
Penye alikuwa, sijui kama alikuwa na hela ama hakuwa nayo. Tulikuwa wengi hapo. Ulikuwa wapi tena?
Palikuwa pabaya.
Pabaya tu.
Wacha nisiseme ni wapi, but palikuwa pabaya.
Hapo sasa, Chris.
Oh my God.
Nashukuru tulitoboa. Na bado tunatoboa.
Oh my goodness. Anyway, karibu sana ndani ya show ya kijanja sana. Hii inaitwa BangaizaReloaded, yani mia kwa mia. Ameni ukiwa na sisi bila shaka huwezi umia. Mimi ni captain wako naitwa Chris the Base.
Dege Master DJ 10.
Na bila shaka niko na mwenzangu mchizi wangu anajulikana kama Ankali Ray.
Kama kawaida.
Nataka tuzungumzie kuhusu Uhondo wa Milele, ametuandalia nini siku ya leo. Alafu mgeni wetu ambaye keshafika ndani ya studio anajulikana kama Sledge. Nataka tuzungumzie kuhusu mziki wake. Mara nyingi hata ukisikiza sauti, mmesikiza na sauti kama ya Daddy Owen kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Kabisa, yani Owen kabisa.
Hebu cheka kidogo Sledge.
Ah, wewe wacha.
Tutakuwa tunazungumza naye kwa muda usio mrefu, lakini usiende mbali. Lakini hivi sasa nataka tuzungumzie kuhusu Uhondo.
Ndio mwanangu.
Kakangu Ray, leo umetuandalia nini mzee?
Kwanza kabisa mwanangu Kapiteni. Hebu niambie mzee baba, ni msanii upi ambaye kitaa dada ambaye ulishawahi kudata na yeye?
Ye baba. Ehe.
Yaani ushai kuangalia video zake?
Kudada.
Mambo gani hayo umeleta wewe kwa studio?
Ushai kuangalia video zake pale ukasema da, huyu ningemdaka tu yani hivi.
Ehe. Ashanti.
Nani?
Ashanti.
Ashanti ni wa nje babu, hapa hapa kitaa.
Mke wangu anaijua.
Hapa
Hapa hapa kitendo tunaweza kutana, sitaki kutaja.
Ah, tuseme.
Ah.
ndio nashindwa mambo gani haya?
We.
Una nia wewe?
Okay mwanangu, East Africa nani?
Unakuja papa. Esa ni upcoming. Wacha tuishie hapa.
Ungeuliza mahali kama Canada.
Anaogopa shemeji huyu.
Uliza Canada, uliza
Canada kwenda juu hapa kitaa.
wacha.
Mwanangu tena nani?
Huyu anapenda Cecil, tuendelee.
Bas.
Aya, Sledge, ushaidata na msanii gani wa kike kitaa?
Mtaani hapo.
Hapa hapa tu kitaa 254 Kenya mwanangu.
Haifai tuangalie hiyo madada hivyo sisi.
Eh?
Haifai tuangalie hivyo sisi.
Nadia Mukami hivi.
Hapana.
Umemkataa leo live. Okay.
Yaani umemkataa.
Hakuna mwenye naangaliaga hivyo sisi.
Kabisa kabisa.
Unasemaje?
Hakuna.
Hamna.
Hamna.
Hata kabla ya kuokoka mwanangu.
Labda kabla niokoke.
Nani sasa huyo? Nani? Sema tu kishikaji.
Nikimtaja sasa.
Kwani hebu niulize, kwani wokovu hawana wakiangalia demo hawezi
Sema tu kishikaji. Eti.
Lakini
feel vile sisi tuna feel?
Nani mwanangu Sledge?
kuna mdada pale.
Hebu weka microphone vizuri, zungumzia kwa mdomo.
Kuna mdada pale aitwa Tracy Wanjiru pale naona anakaa.
Tracy. So unaona sasa eh?
Ati unaonangaje?
Anakaa fresh.
Anakaa fiti.
Binadamu bana.
Ukimwona unasikiaje?
Hakika.
Sasa
Da, sasa wana bana, leo kwenye Uhondo ni msanii hapa kitaa 254 anaitwa Sanaipei.
Okay.
Unamjua bebe wake mwanangu tena?
Sijamjua, sijai muona, sijasikia akizungumziwa.
Sasa hajawahi onekana
Kapiteni, unamjua bebe wake Sanaipei?
hata siku moja.
Lakini labda huenda unaongea naye hapa. Huenda.
Oh, so ameshasema.
Huenda.
Tena umedata na Sanai.
Tuendelee.
Sanaipei amesema nini?
Sasa Sanai, waambie wamenitagi ankali mzee baba kwamba wanataka kujua kidume ni nani. Nani anakimbiza lile gari mwanangu? Wewe unajua kabisa Sanai amekubali.
Wapi?
Nawe.
Kimziki akona talanta. Kimziki Sanaipei talanta yake iko juu sana.
Ah, Kapiteni ameogopa mwanangu.
Wewe unajua
Nimemfuatilia kutoka wakati alikuwa na kikundi inaitwa Sema. Pale ndani kulikuwa na kijana mdogo anaitwa Kevin, alafu kulikuwa na Pam, alafu Sanaipei.
lakini najua ankali hauliziki mziki.
Unaulizia kinini?
Siku huko. So umecheki video za Sanai mwanangu?
Kabisa.
Umeridhishwa nazo mwanangu?
Quality iko juu.
Kwenda.
Toka hapa wewe. Ah.
Tunazungumza na Sanaipei Tande kwa muda usio mrefu, kwa hivyo naomba uendelee kuganda nasi kama vipi.
Kabisa mwanangu.
Hii ni show ya kijanja sana mtaani, inaitwa BangaizaReloaded. Lakini yote 9 10 nilikuwa nimehesabu pesa hapo awali.